Mbunge wa Jomvu Badi Twalib ametoa wito kwa Rais William Ruto kutekeleza ahadi yake ya kuzungumza na vijana maarufu Gen-Z ili kusikiliza na kuwazingatia maoni yao katika kuliendeleza taifa hili. Akizungumza katika kituo cha kurekebisha tabia za uraibu wa mihadarati cha Miritini, Badi amemtaka Ruto kuzingatia kila maslahi ya vijana hao na wala si kuzungumza nao kisha kutupa ajenda zao kwenye kaburi la sahau. Aidha, Badi ambaye ni miongoni mwa wabunge waliopinga mswada wa fedha mwaka huu bungeni ameeleza kuunga mkono maandamano ya vijana yanayoendelea huku akimtaka Inspekta Mkuu wa Polisi Japheth Koome kutohangaisha waandamanaji.
Sisi kama leaders pia ambao tulivote no, ni kumaanisha kuwa tuliunga mkono yale yao na tulisikia sauti yao. Kwa hivyo mimi naambia tu Inspector General of Police aachane na maneno ya kushika hawa watoto bure. Hawa wana exercise their democratic right, na rais mwenyewe pia amesema ya kwa kuwa yuko tayari hata kukaa nao kuwasikiliza. Lakini mimi nataka niseme leo kuwa isiwe kuwasikiliza kwa upeo wa juu juu, ili maneno yazungumze mara mbili tatu, ikiwa wameisha matakwa yao yasiweze kuaddress. Ni muhimu kwa sababu vizazi hivi ndio vinavyokuja, na ni muhimu kwa wao wameonyesha picha mpya ya kufikiria maisha yao ya baadaye. Kwa hivyo wameweka historia, na jambo la muhimu ni kuwaunga mkono, sio kuwa fragment, kuwapiga kwa mapande mapande, hiyo haitakuwa njia.
Wakati huo, Badi amekashifu hatua ya wahuni kuingilia maandamano hayo ya amani huku wakivunja maduka na kuharibu mali za raia.
Kuna wahuni ambao wanajiingiza kati ya waandamanaji, na hata uzuri waandamanaji wenyewe wamesema, na uzuri pia watu wengi wamekashifu mambo haya, kuvunjwa kwa maduka na mambo mengi. Lakini wako watu ambao walifanya maandamano ya amani. Gen Z ni watoto wadogo ambao walifanya demonstration ya amani mara kwanza.
Ziara ya Badi katika eneo hilo aidha imeleta matumaini kwa waathiriwa wanaosaidiwa katika kituo hicho ambacho kwa sasa kinaendeleza miradi miwili mikuu ikiwemo ule wa ujenzi wa ukumbi wa mkutano na karakana, akisema ameazimia kuwasaidia watakaomaliza matibabu yao kujifunza ujuzi mbalimbali na kisha kuwasajili katika makundi ili wapate fedha za kuanzisha biashara mbalimbali.
Kijana akitoka hapa kama seremala, akitoka hapa kama mekanika, akitoka hapa kama electrician, akitoka hapa kama plumber, anaweza kutoka hapa na akaweza kujisaidia yeye mwenyewe. Pia vile vile nimechukua ahadi ya wengi wa hawa vijana hapa wanatoka katika sehemu yangu, niweze kuwaundisha magroups, tuwatafutie certificates ili tuwapatie pesa ya Uwezo Fund waweze kujisaidia kuanza kufanya biashara.
Hassan Salim ambaye amekuwa akitibiwa katika kituo hicho amekuwa mwenye tabasamu baada ya kutolewa katika kituo hicho huku akitarajiwa kuajiriwa katika serikali ya kaunti ya Mombasa.
Alikaa akaniangalia akasema urongo, pia huyu ni wangu, ndo akanileta mahali kama hapa. Sasa nimepata nafuu, namshukuru. Mbona ameacha watu wote akanimulika mimi? Mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu amjalie na amzidishie awe na maisha marefu, tukao tukikaa tukionana. Namwombea sana, hata mimi nikiswali nasema Mheshimiwa Badi kidole. Sitasema mengi, nitamwachia hii program Mheshimiwa Badi amalize mwenyewe. Akinishtua nitashukuru. Sina mengi ya kusema. Na la mwisho, siwezi kurejelea tena kwenye uraibu, maanake nitakuwa nikirejea pale pesa yake nitakuwa nimechoma.
Ofisi ya mbunge wa Jomvu Badi Twalib na familia ya Hassan imemtaka kutorudia uraibu ambao umegharimu kazi yake ya uoshaji wa magari.
La kweli. Yeye mwenyewe wajua. Mtu wake mimi, yani kazi yake tu ni kuombaomba, mpaka watu wakimuona anajificha. Sasa hii at least pia yani ataheshimika pia, yani nimeshukuru sana. Na nishamwambia akaenda kwenye pombe akitiliwa sumu ni shauri yake, atakufa. Acha Mungu kaa uache.
Ali Vincent, Benvin TV.